Ufunuo juu ya ujio wa wazee. Ujio huu utakuwa kwa ngazi tatu: familia, nchi, mataifa. Bwana amenipa huu ufunuo kwamba kuna wazee 24 wanateremka, yaani uwepo wa Mungu ambao upo ndani ya wale wazee 24 unakuja juu ya nchi, juu ya taifa na juu ya ulimwengu. Lengo ni moja tu, kwa ajili ya wazee. Akaniambia kundi la wazee ni kundi ambalo limesahauliwa. Na akaniambia kitu ajabu sana. Akaniambia kwamba Tanzania haina wazee. Nikashangaa. Tanzania ina wazee kwa nini? Na wakati kuna wazee. Akaniambia shida sio wazee. Shida kuna mambo ambayo yanatokea Tanzania ni kwamba tu wazee hawajakaa kwenye nafasi zao. Lakini lengo la Mungu anatamani tuombe toba kwa ajili ya wazee, maana nafasi ya wazee katika ulimwengu wa roho ipo wazi. Amen. Akaniambia kwamba kuna wazee hawajawa nafasi zao. Lakini Mungu akaniambia kwamba kila mtu ambaye anakuja kwenye huu mkesha hataondoka hapa bila kuwa na upako. Mungu anakuweka katika nafasi ya kuwa mzee katika ulimwengu wa roho. Mzee ni mtu mwenye hekima. Mungu anakupa nafasi ya hekima. Amen. Hautaamua tena kipumbavu, utapewa hekima. Besa mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwenye hekima huijenga nyumba yake. Amen. Mungu ananiambia hivi, ameondoa kila upumbavu katika ulimwengu wa roho, na Mungu ameniambia anaenda kuinua kundi jipya la wazee, kundi jipya la wazee. Sasa na wale ambao watakataa, kuna wazee fulani wataanza kuondolewa, lakini Mungu anasema tuombe toba, maana aliona kama roho nyingine ikiamka. Sasa hivi pana vita ya watoto, lakini pia utaona utekaji wa wazee, utaona mauaji ya wazee. Bwana akaniambia tuombe toba. Sasa muda sio mrefu, muda sio mrefu niliona kilio cha wazee kilipanda. Bwana akaniambia simama mwasha katika ulimwengu wa roho, mtenge muda kwa ajili ya kuomba na wazee, kwa sababu kuna kitu kinakuja kwenye jamii ya watu wanaitwa wazee.
Amen.
Yes. Kuna kitu kinakuja kwenye jamii ya watu wazee. Akaniambia hesabu 1 2 3. Akaniambia hicho kitu kipo karibu kama pua na mdomo. Pua na mdomo sio mbali.
Amen.
Bwana amesema kwamba wewe mzee ambaye uko hapa, akaniambia waingize wazee kwenye safina.
Amen.
Na usiku leo sio tu usiku bali ni safina. Ni safina kwa ajili ya wazee.
Amen.
Sio kwa mimi nilikuwa niko hapa and then I was taken katika mbingu za Dodoma and then I begin to saw, nikaanza kuona bendera ikishuka. Ananiambia huyu ni mzee, huyu ni mzee, huyu ni mzee. Bwana akaniambia write this name M.
Amen.
M. M. Nikasikia, nikaona katika ulimwengu wa roho. Nikaona katika ulimwengu wa roho. Nikamwona mzee mwingine L. Ni mzee wa nchi L. Lakini alikuwa kwenye mawingu. Akamfuata mzee wa Dodoma M. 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 Lakini Bwana akaniambia tukiweza kuomba, kwa sababu huyu mzee M amebeba hekima ya siri kwa ajili ya nchi. Because I saw the flag coming down kwa ajili ya mzee M. Na mzee M yuko Dodoma.
Amen.
Can I prophesy? Na Bwana akaniambia niombe.
Prophesy, Papa.
Kuna wengine hataelewa. Ikitokea sema Masha uliedit, ulikuwepo hapa. Kagambe ulikuwepo. Masiba alikuwepo. Mimi nimesema let's pray for the country. Sababu ghafla naweza kuona wazee ambao walikuwa na hekima juu ya nchi wakiondoka. Na nikaona mzee wa L akitokea katika ofisi hiyo hiyo aliyokuwepo mzee M. Na mzee wa L ni kama aliingia kwenye mawingu muda sio mrefu. Kwa hiyo akamfuata mzee M.
Ambaye anaelewa? Mzee M. Na mzee M akaenda kwa mzee L. Kwa hiyo ikawa LM. Na hiyo ndio mwisho wa nani wangu. Kwa Bwana akaniambia tumuombee mzee M.
Amen.
Because I saw the flag of the nation coming down because of elders of the country. Bwana akaniambia nimeshuka juu ya nchi ya Tanzania kuwalinda wazee. Maana kuna vita ambayo inainuka kutoka kwenye madhabahu. Ni vita ambayo itakuwa inapigana na wazee. Ni vita ambayo pia itapigana na vijana wasifikie uzee. Kwa hiyo jipongeze wewe kijana ambaye umeshinda kufika mahali hapa, maana wewe utazeeka. Lakini utazeeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Utazeeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Utazeeka kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Hautakufa.
Amina.
Wewe ambaye unaniangalia pia utazeeka. Hakuna mtu ambaye atafikia, Biblia inasema utafikia uzee mwema. Naona miaka 120 kwa mtu. Kama unyakuo usipotokea. Kuna wengine hapa mtaona unyakuo, rapture. Haijalishi wamesema una cancer, you see rapture.
Amen.
Bwana akaniambia, let's pray. Kwa ajili ya nani? Nimesema mzee nani? Mzee M, unamjua? Unamjua mzee M? Mzee L unamjua? Eh? Huyu anaweza akawa anamjua. Si naambia useme. Yes, unamjua? Unamjua mzee L? Kevi, you know. You are trying. Hallelujah.
Amina.
Kuna kitu Mungu anafanya kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Kuna kitu Mungu anafanya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu akaniambia hivi, anainua kundi jipya la wazee.
Amina.
Ni kama Mungu aliona kwa Adam, Adam uko wapi? Na Mungu ananiambia wazee mko wapi? Hekima yenu iko wapi? God is calling wazee now. Kwa sababu unapoona Mungu anaita wazee, kuna jambo la hekima ambalo nataka kuongea. Maana kuna hatari kwa vijana.
Amen.
Maana vijana wapo tena.
Amen.
Vijana wamepotea kwa sababu wazee hawajakaa nafasi zao.
Amen.
Na Mungu amesema huu ni usiku wa kuombea wazee. Sio tu kuombea kama kuombea, waite kama ambavyo mimi Mungu nimemwita Adam.
Amen. Amen.
Wazee mko wapi? Mungu ameingia kwenye bustani ya Tanzania. Wazee mko wapi? Mungu ameingia kwenye ikulu ya nchi.
Amen.
Wazee mko wapi? Mungu ameingia Dar es Salaam.
Amina.
Wazee mko wapi?
Amen.
Mungu ameingia Dodoma.
Amina.
Wazee mko wapi?
Amen.
Mungu ameingia polisi.
Amen.
Wazee mko wapi?
Amina.
Mungu ameingia huko ikulu.
Amen. Amen.
Wazee mko wapi?
Amen.
Wazee mko wapi?
Amen.
Wazee mko wapi?
Amen.
Wazee mko wapi?
Amen.
Mungu anaita wazee usiku wa leo.
Amina.
Na anakuita wazee. Na nikashangaa anaita wazee. Mimi nikainuka nikamwambia Mungu, mimi sio mzee. Akaniambia nakuita sasa katika ile nafasi ya uzee. Kata rufaa kwa ajili ya wazee. Na mimi kwa ajili ya mzee.
Amen.
Familia yako inainuka mzee.
Amen.
Kazi yako inainuka mzee.
Amen. Amen.
Hautakufa mzee.
Amen.
Utaishi mzee.
Amen.
Mwambie mzee vipi? Haleluya.
Amen.
Hautakufa mpaka wewe mzee.
Amina.
Na utakuwa na uzee wa uchovu. Mwambie sitakuwa mzee wa haya. Utakuwa mzee wa mjini. Lakini sio mjini mjini. Utakuwa mzee mwenye mpunga. Utakuwa na uzee mwema.
Amina.
Uzee ambao sitakuwa na ugomvi na mke wangu.
Amen.
Nilikuwa naangalia leo. Sio kila mzee ni mzee. Kwanza unajua muda mwingine ukiwa na mvi ni dhambi. Ukiwa na mvi kuna watu hapa nitaomba na mvi zitapotea. Sababu sio kila mvi ni mvi. Labda nikwambia leo. Sio kila mvi ni mvi. Ukiwa na mvi nini?
Ni dhambi.
Japo kuna baadhi ya mvi, Biblia inasemaje? Kama mtu mwenye mvi akionekana na hekima. Amen. Kuna baadhi ya mvi ni dhambi. Kwa nini? Biblia inasema hivi, tukiangalia ugomvi.
Ugomvi. Ugomvi.
Sasa chukua neno Alafu weka mke. Kwa hiyo wale ambao wanapenda ugomvi, sometimes ugomvi unazeesha wewe.